Tupo na KERLYIN, shabiki wa Young Africans kama ambavyo namtazama hapo, binti mrembo kabisa. KERLYIN, mambo vipi?
Poa sana, za kwenu?
Safi, mbona unazidi kupendeza hivi?
Yanga.
Eh?
Yanga.
Kwa nini?
Yanga inatupa kile ambacho tunakihitaji, yaani ambacho kitu tunakiwekea nia na tunachokipata. Kwa lazima nipendeze so.
Tuambie, mara baada ya kutinga makundi, furaha yako ni takriban miaka 20 hatujaonana baada ya game.
Yeah, game ilikuwa ina watu wengi, matukio ambayo tumeyapata ni vyema uwahi nyumbani upumzike. Yeah, nachoshukuru Mungu tumetinga hatua makundi ambao ni historia ambayo tumeenda kuiandika. Tuna almost 25 years hatujawahi kutinga hatua makundi. Kwa hiyo hapa tulipofika ni jambo la kushukuru kwa kweli.
Party iliendaje kwanza? Kwa sababu mlisema mnaandaa sherehe, party nini zimeisha au bado?
Party tunaendelea, tumeona hata leo tumekuja lunch. Ya sisi kila siku ni party, wengine walianza usiku kabla ya mechi, hizi zingine tunaendeleza. Ya wanafunzi walio graduate standard 7 kwa kusoma kwa bidii wana enjoy kuliko wale walio graduate degree level kwa kuchapia.
Unamaanisha nini KERLYIN?
Ya natoa kauli ya msemaji wao alisema kwamba sisi Yanga tunaenda kugraduate standard 7. Wao familia yao imeshazoea kutoa watu wa degree level. Lakini anasahau kwamba standard 7 yetu ni watu wanasoma wanapambana. Tofauti na wao degree level wamezoea kuingia na vibuti. Nikisema vibuti na nondo watu wanaelewa. Yeah, kwa hiyo sisi tumefanya kama kauli yake inavyosema, tumemdhalilisha.
Mmemdhalilisha kwa nini?
Kwa alitumia kauli ya kejeli kwamba sisi standard 7. Lakini sisi tumeenda kuprove standard 7 tumeweza kuscore. Hatujasaidiwa kutinga tu ya makundi, wao wamesaidiwa. Kiukweli timu hawana. Yeah. Na wakati wanaongea timu hawana.
Hawana timu?
Na wakati wanaongea kuhusu Robertinho wasisahau kuna kocha wa viungo. Kosa lao linaanza kwa kocha wa viungo. Nani wachezaji wao hawana fitness. Robertinho anaenda kufanya maelekezo, lakini wakianza na kocha wa viungo ndio wamvutie Robertinho.
Kwani Simba umeona tatizo lao kubwa ni lipi hasa?
Wachezaji hawana fitness.
Tofauti na Yanga?
Exactly.
Kwa kilichozi
Kwa Gamondi kazi inakuwa rahisi kwa sababu wachezaji wako fiti muda wote, na ukiangalia mtu ambaye anapata majeruhi ana recover kwa muda mfupi. Tuangalie mfano Lomalisa. Mechi ya Namungo alipata majeruhi lakini alirecover kwa muda mfupi kwa sababu ya benchi la ufundi. Kocha wa viungo yuko makini sana. Lakini tukiangalia wachezaji wa Simba, tukiangalia mpira umeanza tu jana, Boko kapata injury. Ni fitness tu kwamba alikosa pale na makini alikosa. Kwa hiyo kazi inakuwa ngumu kwa Robertinho. Kabla hawajamgusa Robertinho, waanze na kocha wa viungo.
Ndio tatizo linapoanzia.
Exactly.
Sio kwamba ubora wa Yanga pengine unapelekea haya kwao, mashabiki kunung'unika, kulaumiana.
Na kama wataendelea kuifananisha Simba msimu huu na Yanga msimu huu, watatumika sana, wataumizana wenyewe kwa wenyewe. Yanga msimu huu ni another level jamani, ni another level. Kwa hiyo wasifananishe hata viwango vya wachezaji wao na viwango vya wachezaji wa Yanga.
Lakini kikubwa wanadai kwamba bora wametinga makundi na wao ni mara ya sita wanatinga makundi kwa mfululizo. Nyie hii kwenu haiwagusi?
Haitugusi wala haitushtui. Yeah. Wao hii ni mara sita wanaingia makundi, hawajawahi kuvuka zaidi ya robo. Sisi tulitoka msimu uliopita Champions League tukaenda shirikisho, lakini tulionyesha kitu ambayo ilikuwa ni mara ya kwanza tunakuwa finalist wa shirikisho. Kwa hiyo sisi bado hajatuambia kitu ambacho tunaweza tukasema tukopi kwao. Hawana kitu cha kutushawishi. Mara sita wamefanya nini? Wametushawishi nini? Mara sita for nothing. Hawaoni aibu kutukemea na wala si hatushtuki. Yaani wao ni kama mvua za vuli, yani hazina madhara.
Kwani jana mpira wao uliutazama?
Mimi jana sikuangalia, siwezi kupoteza muda wangu kuangalia mpira ambao hauna ladha.
Kwa nini?
Nilienda kuangalia mpira wa Championship, nilienda kusupport timu yangu ya Arusha Mbuni. Sikuona kabisa, niliona tu baadhi ya clips zinatembea, nikasema kuna nini tena? Kumbe walisaidiwa hadi kufunga goli.
Ah, bana, lakini si John Raphael Bocco ndo aliassist.
Ya walisaidiwa. Eh, aliassist lakini alifunga. Sawa, aliassist, alifunga. Walisaidiwa.
Wewe ulivyokutana na mashabiki wa Simba pengine leo au jana, kipi walikuwa wanasema?
Hawapokei simu.
Nani umempigia?
Mzee wa saluti hapokei simu.
Umempigia simu? Nani mwingine?
Dr. Mo hapokei simu.
Hapokei simu. Ukiwauliza message,
Hawajibu.
wewe unajua ni kwa nini?
Eh, hawana cha kujibu, hawana hoja.
Lakini sio kwa makundi.
Sawa, kwa makundi unataka uniambie nini kuhusu makundi? Yaani hawana hoja.
Au kwa sababu na nyie mmetinga makundi.
Sawa. Labda tuseme uzoefu umewabeba. Uzoefu mara sita umewabeba, lakini in short hawana timu, wachezaji hawana fitness. Yule Mvaereni ni bora hata asingeingia.
Nani?
Onana hakuna mchezaji.
Kwa mpira wa Bongo unavyohitaji na ile type ya striker alomchukua atawaumiza kichwa.
Sawa, pengine ukiwatazama Simba sasa, namna ambavyo wametenga makundi, lakini udhaifu wao unaenda kuona wakibadilika mbeleni, hasa kwenye hatua ya makundi.
For my side naweza nikaweka hope kwa wanaweza wakabadilika, kwa sababu tukiangalia tuna miezi 3 mpaka tuanze michuano ya makundi, kwamba tunaweza kuanza Januari. Kwa mimi naweza nikaweka hope kwa wanaweza wakabadilika kama wataamua kufanya maamuzi magumu ndani ya miezi 3, lakini kama watachukulia maamuzi oya oya, kiukweli watapigwa nje ndani.
Kwa Yanga vipi? Ni gari limewaka, mnaenda kusurprise watu ambao hawaamini.
Yanga Tunaongeza nondo. Tulisema hatuwezi kuongelea swala la nusu finali au robo finali wakati bado tuko hatua ya makundi ambao tuna almost 20, 25 years hatujawahi kuingia. Kwa hatuwezi kuongelea yani step kubwa ambao bado ya kwanza tujamaliza. Tunaenda kwa surprise hatua ya makundi. Tukishamaliza jambo letu hatua ya makundi ndio tutaenda kuongelea sasa nafasi zinazoendelea. Ila kwa sisi tunaenda kukazia, tunaenda kutia nondo, yani ni nondo juu ya nondo.
Bana,
Akitoka Lomalisa wa moto anaingia Kibabage wa moto. Akitoka Diarra wa moto anaingia Mshery wa moto au Metacha. Kwa hiyo sisi tunaongeza kitu ambacho tunacho, tunaenda kuboresha zaidi. Yeah.
Bana, huyu Lomalisa umemgusia hapa, mijadala imeibuka, watu wakimzungumzia performance yake, control zake, namna ambavyo anapokea mpira afu ana chill.
Jamani, Lomalisa ni waziri wa maji. Kwenye sifa tuwape sifa. Ni kati ya mtu ambaye akiamua kufanya maamuzi anashirikiana na ubongo wake ipasavyo.
Ndio.
Ni kati ya mtu akiamua kufanya balaa anafanya balaa na mpinzani anajuta.
Ndio.
Exactly, ni mtu ambaye bado yuko kwenye peak ya performance yake. Yeah. Though jeraha linamkuta lakini bado anatumia nguvu kurecover, anarudi vizuri. Lomalisa ni another level. Ni fullback ambaye sio age go.
Eh?
Ni fullback ambaye sio age go.
Kwani kuna age go, KERLYIN?
Exactly, kuna age go. Kwa nini tung'ate maneno age go hapo upande wa pili? Wametumika sana, nao ni binadamu, wanahitaji kupumzika, wanahitaji kutafutiwa namba mkabala na namba ambazo zinaendana na wao kidogo, wanafanana au wanawiana.
Ndio.
Wachezaji hawawezi kufanana.
Ndio.
Kiukweli washakuwa age go, wametumika sana. Ya, kwa hata wakiwalaumu mimi sioni lawama zao kama zinasaidia kitu. Wewe unamlaumu mtu katoka ametoka kucheza tuseme jana, atakuwa acheze tarehe 5, atakuwa acheze tarehe 8, tarehe 8, bado unategemea akupe performance ile ile, ni uongo. Wapumzishwe jamani.
Gamondi amepeleka Yanga makundi, hakuna kelele tena. Alivyokuja maneno yalikuwa mengi, CV zake, mara alitimuliwa Wydad, alikuwa hivi. Nyie kwenu mnasemaje kwa watu ambao wanazusha maneno au walisema kwamba huyu sidhani kocha huyu Gamondi, Nabi ndo ameondoka, alikuwa kocha?
Niwaambie tu hata wakati anakuja Nabi walishaongea sana na ikafika sehemu hata sisi wenyewe tukaanza kuumana meno, lakini Nabi aliomba muda mchache tu kuprove kwamba yeye ni nani. Kwa hiyo hata alichokiprove kocha Gamondi ni kitu ambacho anacho CV. Nabi alifukuzwa akaja Yanga, tukamtengeneza na yeye mwenyewe akajitengeneza, akakaa kwenye kivuli chake akawa kocha bora. Gamondi naye huyu huyu anaenda kukaa kwenye kivuli anakuwa kocha bora. Kwa hiyo tumpe, tutaendelea kumheshimu na kumwombea Mwenyezi Mungu. Hakuna kingine tunaweza tukafanya.
Safari inayofuata ni ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Ihefu. Mkitajua Ihefu ni kama kuna kitanda hivi kuna kinajikumbusha Mbarali.
Yeah. Tunakumbuka kwamba ni watu ambao walituharibia unbeaten yetu, ila for this time tunaenda ku prove wrong, tunaenda kuwaonyesha kwamba msimu uliopita walitufunga tukiwa tumefululiza mechi, tumechoka na wachezaji wetu ndo kama hivyo, ilikuwa ni pika pakua, hawakupumzika. Lakini for this time tuna kikosi, tunaenda kubadilisha first 11 nzima, tunaweka first 11 nyingine na wala hawatotufunga.
Shukran sana KERLYIN.
Asante.